Amen.
Mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru mtumishi. Yaani jana nilienda kumuona mtumishi nilikuwa hoi. Yaani kiasi kwamba mtumishi aliponiona akaniambia, "He, mbona umelegea hivyo?" Yaani nilianza tu kuumwa ghafla, nikaenda hospitali juzi nikazidiwa mpaka akabidi nichome sindano ya Diclopa. Kiasi kwamba nilikuwa nimezidiwa mpaka nilikuwa siwezi kutembea. Wakanichoma sindano, wakaniandikia dawa, wakaniambia nina malaria 4. Hiyo malaria 4 ni siwezi kuamini kama mtu ana malaria 4 na nilikuwa natembea vizuri. Basi wakaniandikia dawa nikatumia, lakini kila siku ninapozidi kwenda nasikia naumwa, yaani nikiamka naumwa zaidi ya jana. Mpaka nikawa nasema ni tarehe 2 likizo ikiisha kazini sitaweza kwenda. Lakini namshukuru Mungu, kwanza jana mama, juzi mama aliniambia vipi unaendeleaje? Lakini umempigia mtumishi. Nikamwambia mama nitaenda kesho yake. Akaniambia ungempigia tu kwanza.
Mama anakupigia mtumishi.
Mama.
Ah, wewe mama mzuri.
Akaniambia ungempigia tu mtumishi kwanza kabla hujaenda angekuombea. Nikamwambia mama haina shida, kesho nitaenda. Asubuhi nimeamka niko hoi, yaani nikasema sio kama nitafika. Nikaambia mama yale nikisha utanifuata njiani. Basi namshukuru Mungu nimefika pale kwenye maombi, nimeonana na mtumishi. Kuna kitabu akanipa nisome. Yaani niliposoma tu nikahisi kabisa nimepata nguvu. Akaniombea, akaniombea, yaani nimetoka pale pale ni mzima.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakati anakuja alikuwa amelegea sana. Nikamuuliza unaumwa nini? Mbona uko huku hivi? Akasema malaria. Nikamuuliza malaria ni homa? Akasema ndio. Tukasoma kitabu cha Matendo, Matendo sio? Kitabu cha Luka. Anasema Paulo, amini Petro, Paulo Petro akaenda kwa mtu fulani, mama mkwe wake alikuwa anaumwa homa kali. Alikuwa anasema hivyo. Akamwombea ile homa ikamwachia. Nikamwambia hiyo homa itaondoka leo leo. Sema amina. Sema tena amen. Watu wengi wanasema ni malaria hiyo, ni malaria. Ndugu, vingine sio malaria, ni upepo umepita. Sema amina. Lazima vikemewe na viondoke. Saa hiyo hiyo akawa mzima. Sema amen. Na hata sasa anashuhudia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vile huyu mtu alipona, na wewe utapona kwa jina la Yesu.